Waswahili husema ukistaajabu ya Musa, basi hii leo utayaona ya kuhani Gboru Wulomo. Na hii ni baada ya kiongozi mkubwa wa kikundi cha imani za jadi mwenye umri wa miaka 63 kuzua gumzo na kutengeneza vuguvugu nchini Ghana baada ya kumuoa binti wa miaka 12, na cha kushangaza zaidi ni binti huyo alichaguliwa kuwa mke wake akiwa na umri wa miaka 6. Kiongozi huyo wa imani za jadi anayejulikana pia kwa jina la Gboru Wulomo Nuumo Bokeri Lawe Tsuru wa 33 alimuoa binti huyo katika sherehe ya kimila iliyofanyika eneo la Nungua Kuoro mapema wikendi hii. Huku kiongozi huyo anakabiliwa na kashfa kutoka kwa watu mbalimbali barani Afrika, viongozi wa jamii inayowazunguka wanasema kile kilichofanyika sio jambo baya, wakiongeza kuwa watu wamehamaki kutokana na uelewa hafifu wa mila na desturi zao. Kabla ya sherehe kuanza, binti huyo aliambiwa ajiandae kwa majukumu kama mke na kuweka juhudi katika kuongeza na kuvaa nguo za mitego na kuzipaka manukato aliyopewa, kitendo ambacho kimezua hasira kubwa kutoka kwa watu wengi mitandaoni kutokana na binti huyo kuwa mwenye umri mdogo na kutokana na sheria za Ghana, mtu anayepaswa kuolewa anatakiwa awe na umri wa miaka 18 au zaidi. Kulingana na tamaduni za Gbobu Wulomo, baada ya kukabidhiwa mamlaka lazima pia awe mke wa kimila, chapisho hilo liliongeza. Inasemekana msichana huyo bado ana majukumu mengine ya kutekeleza mpaka muungano huo ukamilike. Kwa mujibu wa taarifa, ibada moja nyingine inapaswa kufanyika ili aweze kutimiza majukumu yote yanayotarajiwa kutoka kwake kama mke wa Gboru Wulomo, ikiwa ni pamoja na jukumu muhimu la kumzalia watoto. Picha za tukio hilo la kina zinaonyesha makumi ya wanajamii waliokusanyika kushuhudia harusi hiyo na kusababisha vilio kutoka kwa Waghana kadhaa. Wakati wa sherehe, wanawake waliokuwa wakizungumza kwa lugha ya Ghana walimwambia msichana avae mavazi ya kumdhihaki mume wake mpya. Hii ilizua hasira kwani ilidokeza kuwa ndoa hiyo haikuwa ya sherehe tu. Wakosoaji kadhaa wamezitaka mamlaka kuvunja ndoa hiyo na kumchunguza Tsuru. Lakini viongozi wa jamii ya asili ya Nungua, ambapo anatoka msichana na kasisi wa kabila hili, wamelaani upinzani wa umma kwa ndoa hiyo, wakisema ukosoaji huo unatokana na ujinga. Ni Botei Kofi Frankwa, kiongozi wa jamii ya eneo hilo, alisema kwamba jukumu la msichana huyo kama mke wa kiongozi huyo wa jadi ni kwa dhumuni la kimila na desturi tu. Aliongeza kuwa msichana huyo alianza ibada muhimu ya kuwa mke wa kuhani huyo miaka 6 iliyopita pindi alipokuwa na miaka 6, lakini ibada nzima haikuingilia masomo yake au harakati zake za elimu. Ingawa kiongozi huyo amesema haya, ripoti za hivi punde zimeonyesha kuwa mama wa mtoto huyu ameshikiliwa na polisi, huku mtoto huyo pia akipewa ulinzi wa mamlaka, huku uchunguzi kamili wa tukio hilo ukiendelea kufanyika. Una maoni gani kuhusu hili? Mimi ni Gina TZA.